You may not see our armor, you may not see our shields, but we're on the battlefield where the unseen wars are real. Defenders of our faith, we never withdraw. A fighting force that the enemy never foresaw.
Ada kubwa kujenga kesho, lakini kesho ambayo ndani yake na uharibifu, maana ya kuibiwa. Kila aliyeibiwa ni mtu ambaye alipumbazwa na kitu fulani ili aibiwe kitu cha thamani. Nakumbuka siku moja nikiwa naenda dukani, mtu mmoja akaniambia, nilikuwa naimba wimbo huu, na sijajua kama watoto wengi mliambiwa na wazazi wenu, anakutajia vitu vingi and then you can unaanza kuviimba. Kiberiti 50, chumvi moja 50. Wakati naimba nikawa naanza kujua napiga na change inayorudi wapi. Wakati mnajua 500 ya zamani ilikuwa ni hela nyingi sana. Wakati sasa naimba change ilikuwa ni 350. Sinatembea naimba. Jamaa akaja, unajua akaniambiaje? Sitaweza kumsahau yule jamaa, yupo mpaka leo. Akaniambia, baba yako amenituma. Nilikuwa nasema baba amesema. Kwa akasikia. Akasema baba yako amenituma. Amesema chukua hii hapa 50 ukanunue barafu. Barafu za shilingi 10, halafu 40. Nikisema 40 sio kama mnajua 20 20 za zamani. Praise God, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Angalia, akaniambia hivi, zile hela ambazo zimebakia ambazo ni 40, 20 ya kesho shuleni, alafu 20 nenda kaangalie movie. Akanipa 50, ila mimi nikampa 500. Unajua aliniambiaje? Hii hela noti amesema nimpelekee, wewe chukua hii. Na ni kama sikuwa na uwezo wa kung'amua haraka haraka. Nikachukua ile hela nikampa. Nilivyompa nikaenda kweli nikatafuta lambalamba, nilikuwa napenda ice cream. Ice cream zilikuwa mbili. Moja inaitwa dala. Ngapi mnajua dala? Nusu ya shilingi 10. Bwana asifiwe. Madaladala mawili yanakuwa shilingi ngapi? Shilingi 10. Barafu zilikuwa zinauzwa dala. Nikamwambia mama barafu, moja ya kimfuko, moja ya kijiti. Nikakaa kwanza nikasuuza roho yangu na barafu. Bwana asifiwe sana. Nikasuuza roho yangu vizuri na barafu. Na unajua ukiwa unapita na kina fulani wa kuona mdogo mdogo, afu nyingine unaweka pembeni. Na sijui tulikuwa tunaweza kuenda vipi. Bwana asifiwe sana. Praise God. Kiukweli Mungu akanisaidia. Nikalamba barafu ikamaliza, nikaenda kuangalia mpira shilingi 20. Movie ya Sunil Shetty. Sitasahau. Baba akaanza kunitafuta sana. Akaenda kwenye machimbo yote ambayo ninaendaga. Sikuwepo. Akaenda mtu mmoja akasema, Nilimuona anaelekea sehemu fulani, labda ukaangalie sehemu fulani fulani, akanikuta huko. Ile siku ile nilijua shetani kweli ni mtu. Praise God. Shetani kweli ana asili ya utu, yani mtu kabisa, yani ana akili. Ndio maana ukiniambia shetani ni mbaya, nasema ni mbaya, lakini si ana akili. Yani shetani anazo akili. Praise God. Ukiniambia shetani kuwa ni mjinga, nakukatalia. Shetani ana akili. Hata anavyokuja kukuletea tatizo yuko smart sana, hawezi kujua. Baba akanichukua akasema, mbona uleti chumvi? Mbona uleti kiberiti cha kasuku? Na hapo mfukoni nilikuwa nimechukua ganda la kiberiti. Hawa watu najua vijana hamwezi kuelewa sana, kwa ajili ya kuchezea zile kasuku. Bwana asifiwe sana. Karata, maganda ya kiberiti mengi chukua. Mzee akaniuliza vipi? Nikamwambia, kidogo nilikuwa na uelewa fulani. Nikajua hapa tayari hapa. Basi yalinipaswa yaliyonipaswa, lakini all in all nimekuja kukumbuka shetani yuko very smart. Praise God. Praise God. Shetani anapokuja kumpiga mtu hakuambii kuwa na kunyang'anya hela. Hakuambii kuwa na kunyang'anya afya. Hakuambii kuwa nataka nikuue. Hakuambii kuwa nataka nikutoe kwenye mfumo. Yuko very smart. Cha kwanza anafanya nini? Anakuibia. Anachokiiba ni attention uliokuwa nayo, ndo naiba attention yako sasa hivi ni kwa Mungu. Angalia shetani anaweza kuiba. Sasa hivi kila mtu nataka nimuibie attention. Hebu angalia kwenye TV. Wote tuangalie kwenye TV. Lakini macho yako yalikuwa yananiangalia mimi kabla ya kuangalia TV. Shetani ndivyo anavyotazama na kuwaibia watu. Hatuwezi tukarejesha vitu bila kujua mbinu ambazo shetani anazitumia kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anapokuja kuiba, anakuibia kwanza namna ya vile ulikuwa unatazama, namna ya vile ulikuwa unaona, namna ulikuwa unafikiri, namna vile ulivyokuwa unajitathmini wewe jinsi ulivyo. Shetani anachokuja kuiba cha kwanza, anaiba kitu kinaitwa attention. Attention yako. Anakutoa kwenye attention ya kuwa mzima, anakupeleka kwenye attention ya kuwaza kuwa wewe ni mfu wa kesho unatembea. Kwa hiyo ili mwizi aibe, ili tapeli ya kutapeli, ni lazima akuibie attention. Ulikuwa unaenda vizuri kabisa mjini, ghafla anakwambia I'm very sorry, ninauza madini na hata kunipa 3,000. Anaiba attention kwanza ili umsikilize. Kila kinachoibiwa ni kidogo kuliko wewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, shetani aliiba kwanza wewe, alafu akaiba vitu vyako. Kama uliibiwa afya, maana yake wewe ni zaidi ya afya.
Ila wewe ni mlango wa kuibiwa ile afya. Kama uliibiwa kazi, wewe ni zaidi ya kazi, ila shetani ndio alikuibia nini? Kazi. Ila alianza kuiba kwanza wapi? Kichwani. Kila anayeibiwa anapumbazwa. Bwana asifiwe. Kila anayeibiwa anapumbazwa. Hawezi ukafika mbali. Shetani anaweza kukutazamisha kwa hii ni rangi nyeupe. Sawa? Hii ni rangi nyeupe, lakini kumbe rangi nyeupe ipo ila iko kwa mbele. Shetani anaweza kukutazamisha hii rangi kwa ni nyeusi. Na anakuja na sababu. Hii tulipaka rangi lakini rangi yake ni nyeupe, nyeusi. Kwa hapa pote ni peusi, sema tu wewe uoni. Attention. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatuwezi tukashughulika na kitu kilichoibiwa kabla tujajua namna shetani anavyoiba. Anavyoiba, anaiba kupitia mawazo, akili, fikra. Anasema kwanza unaibiwa, alafu cha pili unatekwa. Okay? Nilikwambia angalia TV. Baada ya kuangalia TV, macho yako yaliacha kuconcentrate na mimi, yaliconcentrate na TV. Sasa jinsi gani yaani ukiweza kufanikiwa kuacha kabisa kuniangalia mimi ukawa unaangalia kwenye TV, maana yake wewe umetekwa. Ndio na tafsiri ya mtu kutekwa. Yaani umezamishwa kwenye kile ambacho umetazamishwa au ambacho shetani yeye amekiona kwako. Bwana asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha Efeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya kuwa anga wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, vinavyotuibia kwanza ni watu, cha pili ni majeshi ya kiroho, cha tatu ni namna ya nguvu za giza, na cha nne falme na mamlaka. Watu wanahusika, falme zinahusika, wakuu wa anga wanahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunajifunza sasa, mtu anaweza kuja kukuibia, mtu anaweza kuja kukuteka na akatumwa na shetani. Lakini pia shetani anaweza kuja yeye mwenyewe kukuteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo majeshi aina tatu: majeshi ya Mungu, majeshi ya wanadamu na majeshi ya kuzimu. Jeshi la Mungu huwa haliteki watu kwa makusudi mabaya, ila jeshi la wanadamu linaweza kuteka kwa hila, na jeshi la kuzimu linaweza kuteka kwa hila. Na ndio maana imeandikwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 12 mstari wa 2, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyu alikuwa juu mpaka mbingu ya tatu. Kwa kuna jeshi ambalo lipo juu sana, hili ni jeshi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu lakini ni watu au ni vitu vya rohoni, ila vipo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwa nini watu wanaibiwa? Ndio swali la msingi. Kwa sababu wana hatima kubwa. Kwa sababu wana hatima kubwa. Kila unayemuona leo hii ameibiwa, aibiwi kwa sababu ametaka kuibiwa, ila anaibiwa kwa sababu hajajua kulinda mipaka yake. Kama umekaa na mtu, mtikisa, mwambie anakuibiaga kwa sababu haujui kulinda mipaka yako.
Mwambie kweli, wanakuibia kwa sababu haujui kulinda mipaka yako. Mwambie wanakuibia kwa sababu hauna nguvu ya kujilinda. Mwambie tena, wanakuibia kwa sababu hauna nguvu ya kujilinda. Ili sasa uweze kushinda adui asikuibie, ni lazima uwe na kitu hiki ambacho nataka kusema. Uweze kutembea na nguvu ya Mungu ambayo tutaitazama hapa. Wafalme wa Pili 2:9. Hata ikawa alipokwisha kuvuka Eliya, akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondoka. Elisha akasema, nakuomba sehemu ya maradufu ya roho yako iwe kwangu. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini hakuomba viwanja, ila aliomba nguvu ya Mungu? Kila aliyeibiwa au kila aliyetekwa ameshindwa nguvu na shetani. Ukiibiwa, ukitekwa, ikatokea vita kati ya jeshi na jeshi, alafu jeshi moja likapambana na jeshi lingine, alafu jeshi A likapiga jeshi B, maanake jeshi A lina nguvu kuliko jeshi B. Kwa hiyo unaweza kujiuliza kwa nini Elisha hakuomba na nini? Hakuomba nini? Viwanja alivyokuwa navyo, akasema nataka nguvu zako ziwe kwangu. Na tunaona pale mbele anasema na ijulikane Mungu wa Elisha, Mungu wa Eliya kama yupo. Kwa hiyo ni wazi kwamba kila tutakapokuwa tumekaa kwenye uwepo wa Mungu, tupo mbele za Mungu, tunahitaji sana nguvu zake ili tusibiwe na kutekwa. Watu wengi wana nyota kubwa na baraka kubwa, lakini wameibiwa. Watu wengi wana vitu vikubwa, lakini wameibiwa. Watu wengi sana Mungu anatamani kuwapeleka mbali, ila wafanye nini? Wameibiwa. Hawapo, wametekwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiuliza swali, kwa nini uko hapo jinsi ulipo leo? Ni kwa sababu umetekwa. Kuna kitu chako kimetekwa. Inaweza kuwa ni muda wako, inaweza kuwa ni kila kitu chako. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 28:30, utamposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ndio Wakristo wa leo. Yaani wameposa mke wao, huyo mwanamke anaishi na mwanaume mwingine. Wamejenga nyumba wao, lakini hawana uwezo wa kukaa kwenye nyumba. Wamepanda mizabibu wao, lakini hawana uwezo. Biblia inasema mwenye nguvu atamfunga asiye na nguvu. Kwa hiyo nguvu ndio itakao kusaidia usitekwe. Na kila aliyekuteka hajakuweka duniani, amekuweka kwenye mtego, trap. Amekuweka kwenye net. Akimaliza anakufunga kwenye net au kwenye trap, anakudumkiza kwenye pit. Tena anasema ni shimo la kuzimu. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa tena waliotekwa, wamenaswa na kuwekwa kwenye mashimo ya kuzimu. Kwa kila kilichoibiwa kimewekwa wapi? Kwenye shimo la kuzimu. Kila ambacho hakipo duniani kimewekwa kwenye shimo la kuzimu. Kila unachokiona kimewekwa kwenye shimo la kuzimu. Praise God. Jiulize maswali mawili, vya kwako viko wapi? Sasa nataka niutazamishe tu. Tunazungumzia kuhusu shimo la kuzimu.
Hatuzungumzii shimo la jalalani, kuzimu. How power you have. Uweze kuchukua kazi yako iliyowekwa kwenye shimo la kuzimu kwa sala za dakika 2, kwa maombi. Tukisema funga, wewe ndio ni kama tumekwambia fungua. Tukikwambia njoo kanisani, ni kama tumekufukuza. Kwa aina hiyo ya maombi ulio nayo yanaweza kubeba kitu kutoka kuzimu. Jiulize sana. Muulize mtu aliyeoleka naye. Muulize aina yako ya kuomba, unaweza kuchukua kitu kuzimu au kuzimu itakuchukua? Muulize sana swali hili. Maombi unayoyaomba yanaweza kutikisa ufalme au unatikisika wewe? Anasemaje? Ni yeye anatikisika. Bwana asifiwe. Wimbo ulio bora 1 mstari wa 3 anasema, na manukato yako yanukia vizuri, jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa, kwa hiyo mwanari na kupenda ukupenda. Elisha angeomba chochote angepewa, lakini aliomba nguvu. Unaona hapo wimbo ulio bora anasema manukato yako, jinsi ulivyo, yani jinsi tunavyokuona ni vizuri, lakini sasa mambo ya siri yako kiroho umechafuliwa. Ndio maana nikasema leo nitazungumza hapa. Ni lazima uwe na nguvu ya kuweza kuchukua afya. Uwe na nguvu ya kuchukua afya yako. Ngoja nikuoneshe kitu kimoja. Elisha alikubali kuacha vyote ili mradi apate upako. Tusome hapa Wafalme wa Kwanza 19:19 hadi 21. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi ya ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi. Hapo natamani kuuliza vizuri. 21 anasema akarudi akiacha kufuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akawatokosa nyama zao. Sasa jiulize swali. Elisha aliacha utajiri wote, alihakikisha tu anataka upako. Wewe uko tayari kuacha nini ili upate nguvu ya kufunguliwa? Uko tayari kuacha nini upate nguvu ya kufunguliwa? Uko tayari kuacha nini? Uko tayari kuacha nini? Uko tayari kuacha nini? Kila mwanadamu anahitaji upako. Unahitaji upako au nguvu za Mungu ili uishi. Marko 16:18. Kama unaandika andika ya ombi hilo. Unahitaji upako ili uishi. Marko 16:18. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Biblia inasema kuwa ukiwa na nguvu hautatekwa tu, ila wewe utaviteka vitu vingine. Utashika nyoka na kula vya kufisha na wala hautakufa. Utakuwa na uwezo wa kujua watu wanakuwazia nini. Ngoja nikuoneshe.
Marko 2:28, Marko 2:8. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba anafikiria hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Ukiwa na nguvu ya Mungu ni rahisi kuyateka mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kupokea nguvu ya Mungu jioni ya leo? Simama kwa miguu yako. Unaweza kusogea hapa mbele kabisa. Karibu Yesu. Sogea tu mbele.
Karibu
Sogea mbele kabisa.
Yesu maishani mwangu siku zote, maishani mwangu karibu, maishani mwangu siku zote, maishani karibu, maishani mwangu siku zote, maishani karibu, maishani siku zote, siku zote, maishani mwangu karibu, nakuhitaji Bwana siku zote, siku zote, ukae nami karibu, maishani mwangu siku zote, siku zote, ukae nami karibu, maishani mwangu nakutaka na nguvu zako siku zote, ukae nami karibu, maishani mwangu siku zote, ukae nami.
Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako mimi mwenyewe. Tena saidie tena Baba yangu, Baba yangu, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu, mtu yeyote aliyesimama katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili kuiba afya yangu, kuchukua afya yangu, kuanzia leo hii ninatamka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu zozote, hila zozote, uchawi wowote, nguvu zozote za namna yoyote, mahali popote, sehemu yoyote ambazo zimewekwa au kuteka maisha yangu, ninafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo hii, ee Mungu wangu, nisaidie mimi, nishike mimi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba yangu, mahali popote nilipowekwa kwenye shimo, shimo la uharibifu, shimo la uchafu, nikawekwa mimi Ikawekwa hatima, imewekwa hatima, zimewekwa fedha zangu, nipenye uchumi wangu kwenye shimo la uchumi, kwenye shimo lolote, kwenye shimo lolote. Anza kuomba kwa ajili ya kumwambia Mungu, nitoe kwenye kila shimo. Paza sauti yako. Pasuperina kataled baluvande rina sete kepeleto maseperina ripo shite kapaspa renamashi masiriako parabande rabashetaleko paselego varandeba renashita zeliko parinana pasetekepe mazubiria handa palego kantoriamande ligazitaya. Father, we call you. Jitoe kwenye shimo la uharibifu. Sema natoka kwenye shimo la uharibifu. Natoka kwenye shimo la uharibifu. Natoa vitu vyangu, mikono yangu, kichwa changu, mwili wangu kwenye shimo la uharibifu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, tangu hivi leo nimejitoa
Tangu hivi leo nimejitoa, nimejitoa kwenye shimo la uharibifu, kuna shimo la uharibifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kuanzia leo nimejitoa kwenye shimo la uharibifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo nimejitoa kwenye shimo la uharibifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimejitoa kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la uharibifu kwa jina la Yesu.
Nimejitoa kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la uharibifu kwa jina la Yesu.
Ninatoka kwenye shimo la uharibifu.
Ninatoka kwenye shimo la uharibifu.
Hakuna uchawi utateka maisha yangu, hakuna uganga utateka maisha yangu.
Hakuna uchawi utateka maisha yangu, hakuna uganga utateka maisha yangu.
Sitotekwa, sitaibiwa, sitawekwa kwenye mashimo, sitanaswa kwenye mtego wao walioandaa mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, kila Jumatatu, kila Jumanne, kila Jumatano, kila Alhamisi, kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili, ninatamka sitatekwa, sitawekwa kwenye mashimo ya namna yoyote yaliyosimama katika ulimwengu wa roho ili kuniibia, ili kuniteka, ili kunizuia.
Sitatekwa, sitaibiwa, sitawekwa kwenye mashimo, sitanaswa kwenye mtego wao waliouandaa mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, kila Jumatatu, kila Jumanne, kila Jumatano, kila Alhamisi, kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili, natamka sitatekwa, sitawekwa kwenye mashimo ya namna yoyote yaliyosimama katika ulimwengu wa roho, ili kuniibia, ili kuniteka, ili kunizuia.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu yoyote mahali popote paliposimama katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, sema kuanzia leo, mahali popote niliposimamishwa, niliposimamishwa ili kuzuiliwa kwenda mbali, pamebomolewa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu yoyote mahali popote paliposimama katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kuanzia leo hii, mahali popote paliposimama, niliposimamishwa ili kuzuiliwa kwenda mbali, pamebomolewa kwa jina la Yesu.
Kamba zozote zilizonifunga katika mikono au miguu ili kuzuia yale maono, ile hatima umenipa, hizo kamba zinakatika, zinakatwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kamba zozote zilizonifunga katika mikono au miguu ili kuzuia yale maono, ile hati umenipa, hizo kamba zinakatika, zinakatwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Father, in the name of Jesus, ingilia kati juu ya maisha yao, wabariki na kuwatunza, wape amani na kuwapa nguvu, wakumbuke na kuwapa neema tena ya kujiliwa na nguvu zako. Amen.
Mungu akubariki sana. You may take your offering. Mungu akubariki sana. Unaweza kurudi kukaa, chukua sadaka yako. Oh. Bwana asifiwe. Nilipewa maelekezo ya kuwa kama kuna vitu umeibiwa, endelea kuomba na kufunga kwa hizi siku chache. Amen. Jumapili tutafanya ala Ijumaa kwenye mkesha, na Jumapili tutakuwa tuna muda mzuri wa kuomba. Amen. Mungu awabariki sana. Nyosha mkono wako juu kama tayari kwa sadaka yako. Baba yangu, Mungu wangu, bariki sadaka hizi zote. Zaidi ya yote Mungu, tunakushukuru kwa sababu umetupa muda wa kutoa. Si kwa sababu Mungu sisi ni watoaji wazuri sana. Tunakushukuru kwa kila kitu. Usituache, usitupe. Amen. Karibu toa sadaka yako kwenye sehemu za kutolea sadaka.
Wewe waweza kurejesha, wewe waweza Bwana, wewe waweza kurejesha, wewe waweza Bwana, wewe waweza kurejesha, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza kurejesha, wewe waweza Bwana, wewe waweza kurejesha, za kurejesha, wewe waweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, wewe waweza kurejesha, wewe waweza Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Niweze kukaribisha matangazo kwa hizi dakika chache, lakini pia wewe ni kijana, don't plan to miss. Niliomba ombi la kuongea na vijana, kwa mwenyekiti akisema sawa, wako tayari vijana, nitakuwa na muda na mimi Jumapili au Jumapili watakaponiambia ikiwa sawa, I come and zungumza na nyinyi jambo moja tu. Amen. Sijajua kwa tasubiria mwaliko kutoka kwa mwenyekiti. Haleluya. Unajua mwenyekiti ni rais. Amen. Tusubiria mwaliko kutoka kwa rais. Amen. Basi Mungu abarikiwe sana. Na amen, amen, amen.
Karibu sana.
You may not see our armor, you may not see our shields, but we're on the battlefield. We're on the battlefield where the unseen wars are real. Defenders of our faith, we never withdraw. A fighting force that the enemy never